Mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Disemba mosi 2016, tukiwa tumeshaanza mwezi huu wa 12. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo inasomeka hapa ni ukweli hali mbaya za benki waanikwa, msajili hazina Alonga atetea BOT kutunza fedha za serikali. Huyo ni msajili wa hazina nchini Lawrence Mafuru amesema benki nchini zinashindwa kueleza ukweli juu ya kuyumba kwao na kwamba madai ya kuwa hali zao ni mbaya kutokana na agizo la serikali ni kutaka fedha zake zitunzwe Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na hapa habari picha akionekana msajili wa hazina nchini Lawrence Mafuru akizungumza na waandishi wa habari. NHC yalipwa madeni bilioni 6 yaelekeza Dodoma. Askari wafichua ufisadi sare za magereza. Habari hizi zikiendelea katika kurasa za ndani. Gazeti la Mtanzania likiandika sakata Dangote kala moto na wafuasi wa CUF waandamana Zanzibar. Gazeti la Jambo Leo, afya yalipa shilingi 300,000 NHC ni kati ya deni la pango la shilingi bilioni 1.4. Kuna habari picha hapa ikionyesha mkazi wa Dar es Salaam ambaye jina lake halikupatikana mara moja akipanda daladala kupitia dirishani katika kituo cha gerezani. Mtoto aongezeka kilo 2 kila mwezi, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini hatima ya mwili mtoto wa mochwari utata mtupu. Gazeti la Uhuru likiandika Mbowe taabani kifedha, mali zake hatarini kufilisiwa, sasa atoweka ghafla mjini kwa miezi 4, wafanyakazi hawajalipwa mishahara. TPDC yafafanua kuhusu Dangote, sakata la kuchepusha fedha vigogo matumbo joto. Hapa kuna habari picha inaonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Utumishi na Utawala Bora baada ya kuaga mwili wa baba mzazi wa Pinda marehemu Mzee Xavier Pinda katika kijiji cha Azuzu manispaa ya Dodoma. Mganga wa jadi auawa kwa kutaka kumwingilia mgonjwa. Gazeti la Majira likiandika malipo yote yatafanyika kielektroniki serikalini, ni kauli ya waziri. Viongozi hawana maadili, asema Warioba, asema misingi ya utu, uzalendo, uwajibikaji haipo, adai mzigo huo asibebeshwe rais peke yake. Mpina walipua wanasiasa ni wanaokosoa mawaziri wa JPM, atangaza mageuzi Kisesa. RPC Singida fariki dunia agwa jana Muhimbili. Gazeti la Rai likiandika shule nyingi binafsi kufungwa, madeni ya watesa wamiliki wake. Waziri wa JPM amedanganywa. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa likiandika tatizo kwisha, Simba aleta nyota aliyeilaza Brazil na viatu ni yule aliyeibania Yanga michuano ya Afrika. Mrithi wa Wenger Arsenal huyu hapa, continue hadi mwakani. Simba yakamilisha vielelezo vya kumlipa kesi. Kurasa za nyuma likiandika Jembe, kocha aliyezifunika Bayern Dortmund kumrithi Wenger Emirates. Gazeti la Spoti Leo likiandika ajibu achomoza usajili Yanga, CAF ya sajili 23 Afrika, Aboso atemwa. Gazeti hili la Sport Leo kurasa za nyuma likiandika Gareth Bale apasuliwa London, aikosa El Clasico. Tuangazie gazeti la burudani lenyewe likiandika Yanga Kokoro Zulu Kalonga kulipwa milioni 600, Diego Costa huyo Inter Milan, Barcelona na Real Madrid si mechi ya mchezo mchezo kabisa. Kipa mpya Simba huyu hapa. Tuangazie kurasa za nyuma gazeti hili la burudani likiandika Imo Guardiola Conte vitani. Haya ndivyo navyokamilisha dondoo za magazeti kwa magazeti ya mahususi kabisa. Ya